Striker, especially killer striker, lakini hata second striker pia kwa maana ya inside 10 pia imekuwa ni shida sana kwao. Kwa taratibu naona hawa watu waliopo pale wanakwenda wanatulia, lakini bado wakiwa na akiba ya watu, kwa sababu Mukwala pia hapaswi kutarajiwa.
Ya yule jamaa.
Huyu anaweza akaamka akaja kuwa shujaa wa Simba. Kwa hiyo unaona kwamba Simba taratibu wanakuja, taratibu wameanza kuonyesha wana kitu, na ninaamini hata wapinzani wao wakiwaangalia hivi wanaanza kupata hofu kwamba hawa sio watu wa kuwachukulia poa kama tunavyowafikiria, kwa sababu tayari wanaanza kuimarika.
Kama.
Ukiangalia kuanzia kwenye sehemu zote za mgawanyiko wa uwanja, kwa maana ya nyuma, kipa umemuona Kamara, lakini defense yao inapocheza, Shimaroni amekuwa na makosa sana, lakini kwenye mechi iliyopita naona akapunguza. Lakini angalia kwenye midfield, kwa maana ya sehemu ya kukaba pale, unaona kabisa watu wanapocheza, lakini njoo kwenye mambo ya kucreate bado, lakini angalia kwenye finishing, na unaona nafikiri ukihesabu zile mechi mbili za ligi na mechi mbili za Confederation Cup, Simba wamefunga mabao 10 na nafikiri wameruhusu bao moja. Kwa hiyo unaona kwenye takwimu pia zinawabeba. Sasa kwao ni swala la consistency, wanataka kuendelea vipi.
Kibu Denis, kwanza watu walishtuka, mwalimu anaanzaje na Kibu Denis, lakini ndiye mchezaji ambaye amewarudisha Simba mchezoni baada ya timu yake kusawazisha. Unazungumzaje kiwango chake? Unamwona yule Kibu anarejea kwenye yale makali yake?
Kibu network inaanza kusonga sasa hivi. Nafikiri network ambazo zilikuwa zimekatika katika zinaanza kuunganika tena, kwa sababu kama unakumbuka aliondoka kwenda Marekani kwa ajili ya likizo, baadaye akatoroka kwenda Ubelgiji bila ruhusa. Kwa hiyo ukimwangalia connection yake na Simba unaona kabisa huyu mtu vitu vilikuwa kama vimehama hivi, hakuwa tena tayari kuwa na Simba na alikuwa na mawazo mengine, lakini baada ya kukwama kule karudi kuomba radhi, taratibu anaanza kuingia tena kwenye mfumo wa Simba. Na mimi nilitarajia kumuona mwalimu David akimtumia Kibu katika mechi ile, kwa sababu alihitaji mtu wa kukaa na mpira na kudrive, kwa sababu Mwarabu unapocheza nao kwa maana ya mpira wa kupiga pasi, alafu wao wakaenda kukaa wakafanya ile zone marking, ni vigumu sana kuwafunga. Kwa unahitaji mtu mmoja ambaye atatembea na mpira, at least amkate mtu mmoja au watu wawili, ili kupunguza idadi yao, kuangalia watu wenu wanaokuja wakiwa wengi zaidi, ili muweze kuwavuruga na ikiwezekana kutengeneza nafasi. Kwa Kibu hiyo nimeiona ameifanya, lakini advantage zaidi kwa Simba ikaja kwamba hata anayeingia tena kwa maana ya Barua anakuja tena naye akiwa na hamu zaidi, kwa sababu Barua ndio alikuwa akicheza muda mrefu na Kibu muda mchache. Lakini safari hii unaona sasa Kibu kacheza muda mrefu, anakuja kucheza muda mchache, kwa sababu ile energy anayo ya kutosha, naye ameitumia vizuri na ameenda kufunga. Kwa hiyo Kibu akafunga, Barua akafunga. Mabao yote ni muhimu sana. Wewe ulisema bao la Ateba ambalo limeivusha Simba, lakini bao la Kibu linaweza likawa ni muhimu sana kwa sababu liliwarudisha mchezoni. Bao la Ateba likawa muhimu zaidi kwa sababu liliwafanya Simba sasa waamini inawezekana kumaliza kazi. Na bao la Barua likawa ni bao muhimu zaidi kwa sababu likatoa ile pressure iliyokuwepo na kumaliza kazi kabisa, kwa sababu hata Waarabu wenyewe waliona baada ya bao lile wakakaa chini wakapumzika, wakajua kwamba sasa tena mambo sio haru haru kama walivyozoea. Kwa hiyo Kibu amerudi na nafikiri kama ataendelea hivi atarudi zaidi, kwa sababu kama nilivyokuambia network zimeanza kuunganika vizuri kati yake yeye na Simba, kwamba ameshajua sasa tayari yuko Simba na hapo ndio ofisini kwake na anatakiwa kufanya vizuri.
Elia Mpanzu watu wameshuhudia Misri moja shangwe ilikuwa kubwa sana. Kwako wewe useme kurejea kwa Mpanzu
Ni jambo zuri kwa sababu tulipata na Simba na ninaamini itaongeza ushindani kwenye kikosi cha Simba, na nafikiri atakuwa na nafasi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho, lakini kwa ligi nafikiri itakuwa hadi Disemba. Kwa hiyo Mpanzu ni kikosi, kwa sababu kwa Simba jinsi ilivyo, hata Mpanzu naye itabidi atafute namba, na kutafuta namba lazima aanze kumshawishi mwalimu mazoezini, na pia pale atakapompa nafasi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, kwa sababu Simba pia wanahitaji mtu kama Mpanzu kwa maana ya kuongeza experience, kwa sababu unajua Simba wana mashindano mengi sana. Hapa nyumbani tu wana mashindano mangapi? Wana mashindano ni ligi pamoja na Confederation Cup. Alafu kuna Confederation Cup kwa maana ya CAF Cup. Haya mashindano matatu hawezi kuwa na wachezaji wale wale. Lazima kuna wengine watahitaji wapumzike, kwa sababu kuna kipindi mechi pia zinakuwa karibu karibu. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini Mpanzu anakuwa sehemu ya kuimarisha zaidi Simba pembeni. Sababu ukiangalia sasa hivi Simba tayari imeshaanza kuimarika kwa maana ya viungo walionao wa pembeni. Tumeanza kuona wengi sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo atakapokuja Mpanzu, maana yake pia bado hata unaweza kumtumia kama inside 10 kwenye nafasi ya Ahoua pale. Kama siku hiyo Ahoua anapumzika na akicheza yeye pia bado inaweza kuwa ni msaada mkubwa.
Wana advantage ya Kibu, siku nyingine unaweza kumsogeza katikati akacheza pale na Ateba. Bado wana Mukwala nje. Kwa hiyo hii ni sehemu ya Simba kujiimarisha zaidi, na kwa sababu wanataka kufanya vizuri kimataifa, kwa hiyo ni advantage.
Kizazi cha plastiki tunaenda kushuhudia ligi kuu Tanzania bara ikienda kuchezwa visiwani Zanzibar, ndani ya mzima imehamishwa. Kwenye kumbukumbu historia ishawahi kutokea mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara ukaenda kuchezwa visiwani Zanzibar.
Unajua sisi wazee umri, unajua wakati mwingine kwa sikumbuki hiyo, na kwangu naona kipindi kile ilikuwa vigumu sana, kwa sababu kulikuwa kuna michuano ya muungano baada ya timu tatu, timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka bara na timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka Zanzibar inacheza kombe la muungano. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana pia kutoka huku bara kwenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri muungano. Kwa hiyo ukiona mara nyingi timu ya bara imekwenda kule, mfano Simba wanacheza na Small Simba, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Au Malindi wanacheza na Yanga Zanzibar, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa vile, na soka la Zanzibar kipindi kile ilikuwa strong, sio kama sasa hivi lilivyo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti kidogo, na mimi nataka ku experience kwa kifupi na kifurahia, kwa sababu Tanzania ni moja, hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Zanzibar pia nao wanastahili kuona dabi kama hizi, na kwa sababu tunaona kabisa pale tuna viwanja vizuri. Kwa hiyo acha tuone na tujifunze kitu, kama ulivyosema tunaendelea ku experience ya maisha ndio iko hivyo. Kwa hiyo acha tuone itakapokuwa, lakini naamini burudani nyingine kwa watu kwenda kupata nafasi ya kutembea Zanzibar na kushuhudia bora.
Yanga tunaona safari yao kwenye pochi 2, pochi 1 ikiwa na Mazembe, Mamelodi, Ahali na Esperance. Pochi 2 Yanga, Pyramid, ipo Yanga, Pyramid na ipo nahodha Yanga Pyramid, lakini iko kwenye pochi 2. Kiwango kimepanda, Yanga kwa kwenye pochi 2, ama baadhi ya timu kukosekana ndio kumempa Yanga kutoka kwenye pochi 2.
Kukosekana kwa vigogo wengi ambao sasa hivi wamekutwa na dhoruba na kutokea kwenye kombe la shirikisho, na ukiangalia wengi waliodondokea ndio wale wenye poti 2 yao including Simba. Sasa hiyo kwa max au points alizonazo Yanga, na kukosekana kwa wale kunaipandisha Yanga, lakini bado kwamba wale kama watarudi tena msimu mwingine na Yanga msimu huu ikawa haijakusanya points za kutosha, maana yake itakwenda kuangukia kwenye mwingine. Lakini ni vizuri kwa Yanga kwenda pointi 2 kwa sababu itaepuka baadhi ya timu ambazo unajua ukikutana wa pointi 2 sana mapema pia penyewe ni shida. Kama ile record ilikuwa akizungumzia, nilisikia kwamba Yanga hakuna timu imefuzu kwenda makundi ikiwa imeshinda bao nyingi sana. Ukiangalia Yanga bao nyingi wamezipata kuanzia hatua ya awali, ambao watu wengi ambao vigogo hatua ya awali wao hawachezi.